Naam, karibu tena mtazamaji wa Supa TV. Hivi sasa tukiwa maeneo ya Mabibo Mwembeni hapa kuwafuata mashabiki mbalimbali wa Young Africans kuelezea mechi ya kesho wanaionaje, maandalizi hapo vipi, na je, baada ya timu yao kupata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya kombe la shirikisho, maoni yao wanaona vipi? Niko na shabiki hapa wa Young Africans ambaye kwa uzi tu unaweza kumtambua. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje kaka?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Muhammad.
Bwana Muhammad, Supa TV tumewafikia maeneo haya ya Mabibo Mwembeni. Unajisikiaje baada ya kuona ujio wetu?
Nasikia furaha sana kuhojiwa na Supa TV kwa sababu ni TV ya mashabiki ambayo kila muda inavyokwenda inazidi kukua kwa kasi. Kwa hiyo sina shaka juu ya hilo.
Klabu yako ya Young Africans kesho inashuka tena kwa mara nyingine kumenyana dhidi ya Singida Big Stars. Unaonaje mchezo huu?
Kwa hali ya kawaida kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Singida wana timu nzuri, wamesajili vizuri, lakini hata sisi tumeshakutana na timu nyingi nzuri zaidi. Kwa hiyo sisi pia tuna timu nzuri na tuna mwalimu mzuri. Kwa hiyo hatuna shida juu ya hilo kwamba tutaingia uwanjani kama tunavyoingia siku zote na uhakika kabisa kwamba tutashinda huo mchezo.
Haikupi hofu yoyote kumwona MK14 mbele pale katikati kukiwa na Ndemla, kushoto kule kuna Kaseke, huko kuna Bruno. Hofu yoyote haikupi kwamba unaweza ukapoteza pointi tatu?
Tushacheza mechi nyingi tukiwa na watu wao. MK14 alikuwa Simba na tulikuwa tunacheza naye, tunacheza dhidi yake. Kwa hiyo haina shaka amebadilisha tu timu, lakini sisi tuna uhakika kabisa kwamba na sisi tuna wachezaji wazuri ambao wapo tayari kwa ajili ya kupambana na Singida United.
Wana alizeti yao wamesema unbeaten wanakuja kuivunja siku ya kesho.
Sisi hatuchezi kwa ajili ya kumsubiria mtu aivunje unbeaten yetu. Sisi tunataka tuendeleze wimbi letu lile lile la ushindi, na una uhakika kabisa kwamba kesho Singida anakufa bila ya shida yani.
Kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yalikuwa yanaongelewa kuhusiana na kocha Profesa Nabi ambaye hivi sasa tunavyoongea ndiye aliyehakikisha tiketi kwa Young Africans kuingia katika kombe la shirikisho. Kwa upande wako, tetesi zile ulikuwa unaziongelea vipi?
Mimi nilikuwa nachukulia kawaida kwa sababu watu lazima waongee ili wafanikishe mambo yao, lakini katika Tanzania hii hakuna mwalimu mzuri kama Nabi.
Ingetokea Nabi kaachwa na Yanga, kwa upande wako taarifa hizo ungezipokea vipi?
Ningezipokea vibaya sana. Katika watu ambao walikuwa hawapendi hilo swala litokee, mimi ni mmoja wapo.
Unadhani kuna utofauti gani ambao Young Africans anauonesha katika siku hizi za karibuni na timu zingine?
Yanga ina wachezaji wazuri, ina timu nzuri, alafu kikubwa zaidi ni kwamba kila mchezaji aliyekuwepo Yanga anajua jukumu lake ni nini. Kwa hiyo kwa jinsi hali ilivyokuwa, yani sisi ni moja timu ambao tunacheza bila ya wasiwasi, tunacheza ule mpira wetu ambao unaeleweka siku zote.
Katika mchezo wa kesho tunaenda kumkosa Djigui Diarra, Aziz Stefan Ki pamoja na Gael Bigirimana. Unadhani kuna pengo lolote ambalo Yanga anaenda kukutana nalo?
Toka mwaka jana Yanga ilivyokamilisha usajili wake wa wachezaji kadhaa, Yanga haikuwa na pengo wala haiogopi kumkosa mchezaji yoyote uwanjani, kwa sababu kila mchezaji amesajiliwa kwa ajili ya kucheza. Tumeshacheza mechi nyingi Diarra akiwa hayupo, tumeshacheza mechi nyingi kabisa Bigirimana akiwa hayupo. Kwa hiyo wala hatuna shaka juu ya hilo.
Bwana Mohamed, kumekuwa na sitomfahamu kuhusiana na kiwango ambacho anakionyesha Heritier Ebeneza Makambo. Kwa upande wako, dirisha dogo ambalo linaenda kufunguliwa Januari, unadhani Makambo kuna aina yoyote ya striker ambaye anaweza kumpisha ili kuhakikisha kwamba Mayele anapokuwa na buguzi ama kazidiwa anaweza kumsaidia kwa aina yoyote?
Unajua jukumu la shabiki ni kukamilisha vile vitu vyake vya msingi katika klabu yake, kununua jezi, kuingia uwanjani, kuishangilia timu yake. Lakini sio swala la kupangia uongozi, bwana msajili yule, mlete yule. Na katika mpira kuna kipindi kinakuja kinapita, kwamba kuna kipindi striker anafunga alafu kuna kipindi magoli kwake yanapotea. Kwa hiyo sioni shida kwamba kwa yeye magoli yamepotea, kuna wachezaji wengine zaidi watafunga. Kama uongozi utaona kwamba Mayele hatufai kwa kipindi hichi, ni sawa, wao ndo watamtoa na watatuletea mchezaji mwingine ambaye anafaa zaidi kucheza katika klabu yetu.
Unadhani dozi ya unbeaten running itaendelea mpaka katika mechi ya ngapi?
Kama mimi kama shabiki nataka iendelee, ikiwezekana ifike hata mechi 100, lakini katika mpira bahati mbaya hivyo vitu havipo. Tunacheza mpira, kuna siku tutafungwa. Kwa hiyo ninachoomba mashabiki wenzangu tujiandae kwamba kuna siku tutapoteza mchezo na tutapata maumivu ya kupoteza mchezo. Sio tu tukipoteza mchezo mmoja basi tuanze kulaumu, kwa sababu hii ni ligi na tunacheza dhidi ya watu 11.
Kwa hiyo sisi tukiwa 11 na wenzetu hapo 11, tuamini kabisa kwamba kuna siku tutapoteza tu mchezo.
Kumekuwa na sitomfahamu kuhusiana na mashabiki mbalimbali wa Young Africans ambao wamekuwa wakisema vibaya timu hususan inapofanya vibaya. Lipi la kuambia kuhusiana na klabu yenu ya Young Africans?
Shabiki wa kweli hawezi kuisema timu yake hata kidogo, au wote sio mashabiki wa kweli, na wala haina haja, hatuna haja ya kuwafuatilia, kwa sababu ukiwa unamuongelea mtu ambaye yupo kwa ajili ya kuisema timu nyingine vibaya, huyo wala hana nia nzuri na
Nikiangalia jezi yako kwa mbali naona kama kuna unga unga hivi, dawa dawa hizi. Hauoni unga unga?
Sijauona.
Miogo
Miogo sisi kama kawaida yetu, wala usijali kuhusu hilo.
ndio inawapa nguvu.
Hey, inatupa nguvu.
Lakini unga unga sio unga unga huu.
Unga unga kwetu sisi hautuhusu, unga unga unawahusu makolo.
Sasa lakini na wao pia wamemkana bwana, wamesema hahusiki naye yule, hawajampa mkataba.
Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri. Kama wameamua kumkana basi tuendelee kuachana nao wamemkana, lakini sisi tunajua kwamba sasa hivi wao ni Ngada FC.
Bwana, neno la mwisho kuelekea mchezo wa kesho.
Tuingie uwanjani, tununue tiketi, tuingie uwanjani. Mimi kama mimi kesho nitakuwepo VIPB pale kama kawaida yangu, na nitaingia kwa ajili ya kuishangilia timu yangu. Bila kusahau dakika 46 nitasimama, nitapiga makofi kwa kusherehekea unbeaten ya 46.
Umetisha sana bwana Mohamed.
Hapo, shukrani.
Yes.